Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Kama nilivyokuahidi kwamba tutakuletea mashahidi ama mashuhuda vijana ambao ndio walimsaidia ndugu yetu baada ya tukio lile zito kabisa ambalo lilimkuta. Huyu ni moja kati ya jamaa ambao wanaishi naye hapa na wanamtunza. Atatupa story ilikuwaje, lakini pia atazungumza mambo kadha wa kadha ambao waliyakuta siku hiyo na namna ambavyo walimchukua mshikaji ili kwenda sambamba kabisa. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia maoni yako ni muhimu zaidi hapo chini. Usisahau kuacha comment yako. Brother, mambo vipi?
Fresh bro, kwema?
Kwema kabisa. Niseme kabisa kwanza poleni kwa tukio ambalo mmekumbana nalo.
Asante sana.
Brother, labda tungeanza kufahamiana kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa K2 kwa majina. Yaani naitwa K2. Yeah.
K2. Wewe labda mnafahamiana vipi na ndugu yetu pale?
Huyu jamaa bwana, kwanza tulikuwa wawili mimi na rafiki yangu. Labda ningependa nimuite naye ili mradi hata kama nikisahau yeye anikumbushe.
Mwite.
Naam.
Okay, yuko wapi? Yuko wapi mshikaji?
Yuko huko ndani.
Okay, mwite bwana.
Watate.
Ngoja tumsikilizie jamaa anaitwa mara moja, anaitwa Tate. Karibu bosi wangu.
Asante asante.
Aise. Mambo vipi?
Ah, fresh niambie.
Bomba kwema.
Kama au sio?
Njoo kalia hapa kabisa bosi wangu.
Nikalie nikae.
Kaa basi.
Au sio?
Yes, mambo vipi bosi?
Ya fresh niambie.
Bomba kwema.
Kwema niambie.
Bomba naendaje?
Sure.
Kaka, wewe ni moja kati ya mashuhuda wa tukio la ndugu yetu hivi ambaye wewe ni moja kati ya mashuhuda ndugu yetu hapa ametuita kwamba ndo mlichangia kumsaidia ndugu yetu hapa kwenye tukio ambalo lilimpata. Ningependa pia to share experience na story mbili tatu, ilikuwaje? Bosi amesema mlikuwa wote wawili bwana. Sasa nikasema ngoja tumuite naye awepo. Tuanze na wewe mwenyewe bosi wangu, ilikuwaje kwanza?
Kwanza siko tunapiga na tumetoka zetu huko wapi Ilala. Kuna mzigo tumeenda kufuata hapo wa mitumba, maana sisi tunauza mitumba hapo nani hapo Ilala hapo ndani pale kwenye mabanda pale sheli pale. Sasa tumetoka huko turudi zetu tuna mambo yetu. Umeona, tutaka tufike stand hapa tununue mazagazaga tuingie mtaani. Tuingie zetu mtaani. Sasa si mara kwa tunamuona baada ya kwenda sasa, baada ya kwenda mbele kwa mkuta mtu anagaragara peke yake katika majani fulani hivi pembeni kidogo mwa barabara. Sasa nikamwambia ndugu yangu hapa, nikawa namuuliza Tate, "Oa yule vipi yule jamaa kafanyeje?" Maana mjini si unajua misukosuko ni mingi sana. Unaona eh? Akasema bwana, unaweza tukaenda tukakuta tukaambiwa sisi ndio tumemfanyia lile tukio.
Yeah.
Lakini sasa huyu ndugu yangu hapa ananiambia bwana fanyeje? Ngoja wewe twende tu usiogope, mwenyewe tutaenda taelezea kwamba watu walionifanyia tukio walionifanyia tukio ni watu wengine. Sasa tukaenda pale tukamkuta jamaa amevuliwa nguo. Vuliwa nguo pale, sasa tukawa tunasita kufanyaje? Kumsogelea. Tumemkuta pale damu zinamtoka. Sasa mwenzangu ananiambia bwana sikiliza, cha msingi tuite polisi. Sasa mimi nikamwambia unaweza ukaita polisi afu ukawa shahidi. Twende huku twende huku. Sasa tukasema bwana sikiliza. Wewe twende tu tumvishe nguo tu kwa sababu ni mwanamume mwenzetu, tumfanyeje? Tumvishe nguo alafu kisha tufanyeje? Tufanye taratibu nyingine kama tumpeleke kwa mwenye serikali za mitaa tuwaulizie watu wa jirani pale, alafu mambo mengine yafanyeje? Yaendelee. Sasa katokea ndugu yangu hapa akasema bwana tabidi tumpeleke tu hospitali kwa sababu hajiwezi, kwa sababu damu nyingi zimemtoka.
Labda hapo hapo, yani kipindi ambacho eti bwana Tate, kipindi umemkuta pale chini ndugu yetu, wewe kitu cha kwanza ambacho kiligonga akilini kwako ilikuwa ni nini hasa?
Kiligonga ni kitu yani ambacho kwa haraka haraka sikufikiria ni kwa kuhusu kwamba kafanywa nini au kuna nini kinachoendelea pale. Kwa sababu mimi niko najiamini kwamba ni askari. Shanipata ni mjini nimepitia mafunzo. Kwa hiyo sina hofu ile kusema kumhofia kwamba yule ana matatizo, lakini nikaona tumsupport, tukafanya tukamstiri. Tunajua. Hivyo tukaendelea endelea, dakika mwisho huyu akatoa gumzo lake la kuhusu kwamba tunaweza kusema kwamba tumsaidie, tupiga simu polisi, likatokea tatizo kwamba moja kwa moja tutachukua sisi mahakamani, ni mashahidi. Tunajua. Lakini mimi kama mimi nitembea na kitambulisho changu kwamba mwenyewe nafanya najiamini. Kwa popote itakapotokea nafanyaje? Najiamua mimi mwenyewe, nasema kwamba mimi mwenyewe ni askari, natoa kitambulisho changu na mimi naaminika. Kwa hiyo siwezi nikamwogopa mwanadamu mwenzangu.
Kako bwana Tate, wewe ni poti bwana.
Yeah.
Okay, jukumu ambalo mlilichukua labda, okay, mmemkuta mmemsitiri nini, hatua ya kwanza mlioifanya, mlifanya nini bosi?
Tukamvalisha nguo, lakini pale chini jinsi ya kumvalisha nguo tukakuta kama vile yani kuna kinyesi. Kuna kinyesi ndugu yangu, lakini tulikuwa tunaangaliana na ndugu yangu. Huyu jamaa bwana hajamuingilia kweli huyu. Lakini sasa sisi ilikuwa sio, hatukutaka tumchunguze sana kwa sababu ameumia. Baada ya kumvisha nguo sisi tukafanyaje? Tukampandisha pikipiki pale, tukampeleka hospitali. Hospitali yani sio hospitali kubwa, hizi ndogo ndogo hizi pharmacy. Inaitwa Mua Faransa. Tukampeleka pale. Basi
Na kwa maelezo ya matibabu, labda matabibu waliokuwa na muhudumia ndugu yetu walisemaje kuhusu kuumia, kwamba aliumizwa sana au angalau alikuwa kwenye hali ya kawaida kufika kwenu kulisaidia? Eti bwana Tate labda pale.
Jibu hapo kwamba moja kwa moja tuligiwa vipimo na madokta pale, akasema kwamba huyu kaingiliwa, yani nyuma na maumbile. Kwa hiyo hapo matibabu nini inabidi kama kuna kitu kinachowezekana tueni hela kabisa hapo, kuna mazingira fulani ya kuhudumia hudumia, mradi ndugu yenu afanyeje, apate huduma ya kwanza. Sasa na sisi kama sisi tukamwona kama mwanadamu mwenzetu, hatuna tija ya kusema kuto kumsaidia. Ndugu yangu akatoa 50,000 akamgea dokta. Kwa hiyo dakika mwisho tuja yani tumepotezea, sijajua kwamba ndo katoka, akapiga simu, "Oa mwanangu, kuna mazingira fulani hivi, nyinyi mlimsave blaza hivi, kwa hiyo yupo mtaani lakini kutoka nje afanyeje? Hatoki. Kwa hiyo nakuaje? Kwa hiyo njooni tujaribu kufanya kuongea ongea naye." Hivyo tu ndio imeshaishia. Siku ya siku ndio tunapigiwa simu, bwana njooni kwa wewe.
kuna waandishi wa habari kwa kwamba wamekuja wanataka kujua kilichotokea. Kwa hiyo basi
Kwa nyinyi mlivyotoka naye hospitali hamkuendelea kuzungumza naye tena, mkamwacha?
sababu tulikuwa tuna majukumu yetu, tunajua biashara mambo ni mengi. Sababu unajua hapa mjini ukikosa siku mbili tatu kuingia katika mishemishe inakukosti. Sababu kuna majirani ambao yeye anakaa nao hapo, wako yani jumla wako watatu hapo wanapokaa kuna
Na baada ya kupigiwa simu na mtu ambaye yeye ndiye anayeishi naye ama ndiye anayekaa naye, ninyi kama ninyi, hali mnayomwona nayo sasa na aliyokuwa nayo wakati huo, mnaona ipoje labda kwa saizi? Kwa hali ambayo mmemkuta nayo saizi na kipindi kile mmempeleka akapatiwa huduma ya kwanza?
Ni changamoto kidogo, kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba hali yake ipoje. Moja wapo ya changamoto. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba yule anaendeleaje, kwamba bwana jamaa atoki nje. Kwa hiyo tukaona hali yake kumbe yani haiendelee, ni hali mbaya.
yani bado anazidi kufanyaje kunyong'onyea, lakini Mungu ni mkubwa bwana. Mungu ni mkubwa, lakini na ina imani yuko vizuri zaidi tofauti na pale ambapo mwanzo tulivyomkuta. Atakuwa yuko mpaka katoka hospitali yuko nyumbani. Labda huenda itakuwa inamsumbua ni aibu.
Yes, nimejaribu kuzungumza naye, anasema kwa saizi hawezi akakaa ndani muda wote. Anasema yeye ana uwezo wa kufanya ishu yoyote, biashara yoyote, kwa yote ambaye anaweza kawa tayari kumsaidia. Ninyi kama watu ambao tayari kwa mara ya kwanza mlishaonyesha moyo wa kujali na upendo, vipi mmeambiwa juu ya hilo swala kwamba jamaa anataka arudi kwenye biashara, mnamsaidiaje kama ndugu yenu, kama rafiki yenu? Maana tayari ashakuwa ndugu sasa.
Tu. Kuhusu msaada kwa sababu changamoto sisi tuko wengi pale katika ofisi, tuko wengi, umeona eh. Na kazi nyingi sisi tunapewa na mabosi. Kwa hiyo sasa yani ni changamoto kwa sababu biashara yenyewe sasa hivi ni ngumu, umeona eh. Labda avumilie tu, Mungu tutamsaidia katika upande wa kufanyaje kwenye misosi, lakini sasa kidogo pale kuhusu kazi mimi simfiche, yani vigumu sasa hivi kupata kutokana na hali yake, afu pale changanyikeni ya watu wengi. Je, atamudu? Maana
Bwana Tipa,
Mimi sina la kuzungumza. Alichokizungumza ndugu yangu yuko fasaha, yupo vizuri.
nini wito wenu kwa jamii kwa ujumla kulinganisha na hali ya rafiki yenu, ndugu yenu? Mngependa kuzungumza nini ama kuambia nini walimwengu kwa ujumla?
Sisi wa Tanzania hatubaguani, ndio maana tunaruhusu kabila tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti wako hapa. Hii Tanzania ina amani bwana, haijai kutokea vita. Sisi tunampenda kila mtu kwa sababu sisi wa Tanzania ni wamoja. Wapo na moyo ambao kumsaidia kama sisi tulivyomsaidia mwanzo. Kwa hiyo nawaomba wa Tanzania mumsaidie ndugu yetu. Majanga yalomkuta ni makubwa. Kwanza pia alikuwa na pesa, kiasi cha fedha alipoteza kama milioni 4 hivi. Umeona amepoteza. Kwa hiyo jamani, jitokezeni msaidieni ndugu yetu, sababu leo kwake, kesho kwetu. Kwa hiyo sasa tunapaswa tufanye, tujitokeze tumsaidie ndugu yetu.
Sote sisi wa Tanzania ni Watanzania, taifa moja, tusaidiane. Hivyo tu ndugu yangu.
Ndugu yangu pale.
Mimi sina cha kuzungumza.
Wewe kila anachozungumza kamanda wewe ni mle mle. Hapana, sasa nataka neno lako wewe kama wewe. Unaambia nini walimwengu, si wa Tanzania tu, popote ambapo Hatua TV inafika?
Hapo ni changamoto. Yaani alipopita mle sasa na treni na reli. Ilipopita ndo mle mle. Yeah.
Aise, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kama nilivyokueleza kwamba nitazungumza na baadhi ya jamaa ambao kwa namna moja ama nyingine ndio ambao walimsaidia ndugu yetu mpaka kufikia hali ambayo yupo nayo kwa sasa. Wametuelezea namna ilivyokuwa, issue ilivyokuwa, walivyompeleka hospitali, na changamoto bado inabaki pale pale. Ndugu yetu bado yuko ndani na ombi lake kubwa ni msaada wa namna yoyote ile.